Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Hivi karibuni tuliweza kumshuhudia Shabani Kaoneka, bondia huyu kutoka Tanzania, akionekana ni mtu ana mipesa mingi sana. Alikuwa ni moja kati ya watu ambao anakumbatia manoti ya kutosha, na baada ya hapo akaanza ruti zake za kuweza kuspend na zile pesa ambazo ameweza kuzipata. Kwenye taarifa yake wakati amekumbatia zile pesa, akawa ameweka wazi kwamba ni kitu ambacho alikifuata Mbeya. Kwa hiyo alienda Mbeya akapata hiyo pesa, ikafika wakati wa matumizi. Pia tukawa tumemshuhudia Shabani Kaoneka akienda maeneo mbalimbali, na baada ya hapo tukawa tumemshuhudia akiweka ratiba yake namna ambavyo ataingia Dar es Salaam kutoka Mbeya, akaenda airport. Baada ya hapo akapanda ndege akaelekea Kilimanjaro. Baada ya Kilimanjaro akaingia katika jiji la Dar es Salaam, na kukawa kuna washikaji zake akawa amewaahidi kwamba watakula bata. Of course tukawa tumemshuhudia Shabani Kaoneka akiingia katika maeneo mbalimbali, kumbi za starehe, akiendelea kula bata, huku kuna baadhi ya watu walikuwa akiwapa pesa kama vile papaa au wale mabosi wakubwa ambao watu huwa tunategemea chochote kutoka kwao. Basi maisha yakawa hivyo, maisha yakawa mazuri, na tukawa tumeweza kupigia mstari. Sasa Shabani Kaoneka ameshakuwa milionea katika taifa la Tanzania, mmoja kati ya mabondia ambao walikuwa wanalia ukame sana wa pesa. Mwisho wa siku amejitafuta, amejipata. Watu tukawa tunajiuliza, je, alipata fight ipi ambayo iliweza kumuingizia pesa ndefu namna ile? Lakini majibu tukawa bado hatujapata. Kwa hiyo baada ya kukosa majibu, watu tukawa tunajiuliza amepata wapi pesa na nini, maswali yakawa mengi. Mwisho wa siku leo hii ameweza kutoa majibu kwa kile ambacho tulikuwa tunajiuliza kwamba zile pesa amezipata wapi. Shabani Kaoneka amefunguka, amesema ya kwamba kwa sasa yeye ana mgodi ambao anachimba madini, na tusijiulize sana mitandaoni baada ya kuona yeye ana pesa nyingi za kutumia. Ameweka wazi kwamba pesa ambazo tunaziona ni kwa sababu kwa sasa ana mgodi. Kwa hiyo kwa sasa Shabani Kaoneka anamiliki mgodi, na akawa ameachia video fupi ikionyesha mandhari na maeneo ya mgodi wake ambao kwa sasa anaumiliki, na huu mgodi bila shaka utakuwa katika mkoa wa Mbeya. Sasa baada ya kuonyesha huo mgodi wake, Shabani Kaoneka akawa ametoa fursa kwa wawekezaji ambao wanataka kufanya kazi na yeye, na akawa amesema kwamba zimebakia nafasi chache. Kwa hiyo kama unataka kuwekeza na Shabani Kaoneka, basi nafasi ziko wazi, lakini nafasi zilizobaki ni chache. Na hii imekuja kwa sababu gani? Hili tunalizungumza kwa sababu Shabani Kaoneka ni moja kati ya mabondia ambao siku za nyuma walikuwa wanalia ukata, na akawa ametoa baadhi ya malalamiko yake kwa watu mbalimbali kusema kwamba matajiri wanamtenga, wadau pia wenye pesa wanamtenga. Akafika mbali zaidi akasema kwamba hii nchi ni ya ajabu sana kwa sababu wale machampion wanakufa njaa na wale ambao sio machampion sana kwenye boxing wanakula maisha. Akatolea mfano pambano lake dhidi ya Karim Mandonga Mtukazi baada ya kumchapa kule Songea. Shabani Kaoneka anasema kwamba aliyeshinda anakuwa maskini, lakini aliyepigwa anakuwa tajiri. Baada ya kuona Karim Mandonga Mtukazi akipata madili hapa na pale, wadau wakimpa kazi ya kufanya matangazo, ubalozi wa vitu mbalimbali, zawadi pia kemkem zikawa zinaingia kwa Karim Mandonga Mtukazi. Kile kilikuwa kinamsumbua sana Shabani Kaoneka, ikabidi ajitokeze na kuonyesha hisia zake kwa kile ambacho kinaendelea, kuonekana kwamba yeye alishinda lakini anakufa njaa, Karim Mandonga Mtukazi anaendelea kula maisha. Akatuhusisha pia na kazi yake ambayo alikuwa anaifanya. Alisema kwamba anafanya kazi ya kupiga debe stendi, japo amekuwa champion. Malumbano yakawa mengi sana, lakini pia Karim Mandonga akawa tayari kumpa mtaji aweze kufanya biashara. Alimpa tu kazi ya kuweza kuangalia wazo ambalo anaweza kufanya biashara. Shabani Kaoneka amejipata, na alikojipata ni kwenye mgodi, na ni moja kati ya watu ambao kwa sasa wanamiliki mgodi, na huu mgodi bila shaka utakuwa mkoani Mbeya. Kwa hiyo tusimshangae yeye kula bata au kuonekana na pesa nyingi sana mtandaoni. Amesema kwamba wala tusijiulize maswali, kwa sasa yeye ni mwekezaji na ni mtu ambaye anamiliki mgodi. Kwa hiyo tusijiulize sana pesa anazitoa wapi au kwa nini anakula bata katika staili ile. Tufunge midomo. Shabani Kaoneka kwa sasa amejipata na anamiliki mgodi, na ametoa fursa hapa kwa wale ambao wanataka kufanya kazi na yeye waweze kujitokeza. Nafasi zilizobaki ni chache. Huyu hapa msikilize Shabani Kaoneka akizungumzia maendeleo ya mgodi wake.
Sasa jamani, kumekucha, kumekucha, kumepambazuka. Shabani Kaoneka sasa yupo mgodini kwake. Mara mnapiga kelele mkiona hela tu mitandaoni, mnapiga kelele, hamjui hela zinapatikana wapi. Kelele nyingi, hela zinapatikana huku. Umeona hili jiwe? Hii sio jiwe la kujengea nyumba. Hili jiwe la dhahabu, yaani ili kulisaga unapata dhahabu. Kwa Kaoneka yupo huko, hapa nipo kwenye mgodi wangu, nakaribisha wawekezaji kama wapo na nafasi zimebaki chache sana. Mbona ndio pembeni.
Nafasi zimebaki chache, nafasi zimebaki mbili. Kama wapo ambao wanaweza kuwekeza wenye mzigo mwingi, waje hapa tuwekeze. Shabani Kaoneka mtu chuma. Jamani, kile alichokuwa Shabani Kaoneka kaenda kutafuta Mbeya, nafikiri sasa mmekiona. Umeona mzigo huu? Dar es Salaam leo naingia saa 5 hapo nitakapo Dar es Salaam. Kwa wanangu nisubiri ni mzigo mtaumaliza huu. Nacheka kwa dharau.
Baba niko na okota. Ni dunia. Dunia ina matajiri. Baba, kibunda.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.